Licha ya hayo, wametaka idara ya uhamiaji kuhakikisha mbinu mwafaka zimewekwa kulinda usalama wa maelezo ya Wakenya kwenye vitambulisho hivyo.
Wizara ya Uhamiaji mapema hii leo imefanya kikao na viongozi wa kidini ili kuhamasisha kuhusu mpango wa kutekeleza mfumo wa vitambulisho vya kidijitali maarufu kama Maisha Namba. Baada ya kikao hicho, viongozi wa kidini wakiongozwa na mkurugenzi wa Pastors Association John Adala wameunga mkono wazo hilo, wakihoji vitambulisho hivyo vitaleta huduma karibu na mwananchi.
Last time when the Huduma number came, we didn't have an idea. There was misconception of 666 and such kind, but we appreciate our leaders in the immigration for calling us, sensitizing us, also about the UPI, the unique personal identification for our children. That number, our children are going to maintain it from the time they are born up to the time they are adults. So we appreciate, we support on behalf of all the church leaders who are here.
Wakenya sasa wataweza kupata huduma za vitambulisho vya kidijitali kupitia simu ya mkononi au kifaa chochote cha kielektroniki. Kulingana na idara ya uhamiaji, vitambulisho hivyo vya kidijitali vitakuwa bora zaidi vikilinganishwa na vya kisasa.
So the current system that we are proposing now, which we have been able to brief the religious fraternity that is here, is going to be a digital certificate, a certificate that is going to ensure that we cure the problems that have existed there before. Because as you well know, we have been having complaints that it has not been easy even to get the birth certificates, especially in some of the areas that are far flung.
Hata hivyo, baadhi ya washikadau wameelezea wasiwasi wao kuhusiana na usalama wa maelezo ya muhimu ya kibinafsi yatakayobebwa na vitambulisho hivyo. Miongoni mwa masuala yaliyoibuliwa ni pamoja na uhifadhi na ulinzi wa data za Wakenya, uhamasishwaji na ujumuishwaji wa jamii za walio wachache. Wizara hiyo ikisema inafanya kazi na idara tofauti kuhakikisha kuwa mikakati thabiti imewekwa kulinda haki za kila Mkenya.
That the government is going to ensure that we have inclusion and no discrimination. When His Excellency the President was launching eCitizen, he gave a directive that within 90 days, the Ministry of Interior and National Administration, specifically the Department of Immigration and Citizen Services, must make sure that what we are discussing today, the idea of giving Kenyans an electronic ID, the idea of the digital identity process is implemented.
Mfumo huo wa Maisha Namba unatarajiwa kuzinduliwa mnamo Septemba tarehe 29 mwaka huu na Rais wa Taifa William Ruto. Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.